Moja kati ya jambo ambalo limezungumzwa kwa kipindi kirefu sana na wadau mbalimbali, kila mmoja akitoa maoni yake, ni kuhusiana na sakata la kanuni ya wachezaji wageni ambao inaruhusu wachezaji 12 kuweza kusajiliwa kunako vilabu vyetu hapa. Wapo ambao walikuwa wanapinga idadi hii ya wachezaji 12 wakidai ni idadi kubwa ya wachezaji ambao wapo kutoka vilabu vya nje ya Tanzania, kitu ambacho kinakuja kuua vipaji vya wachezaji wazawa au vinakuja kuididimiza zaidi timu ya taifa kutokana na wachezaji wazawa kukosa nafasi kubwa ya kuweza kuperform kunako vilabu hivi. Lakini wapo ambao mawazo yao ni kwamba ni vyema idadi ya wachezaji 12 ikiendelea kuwepo kutokana na kile ambacho kinaitwa wanaleta chachu na kuipandisha thamani kwa kiasi kikubwa ligi yetu, kwa sababu wachezaji hawa wageni wanakuja kuleta ushindani mkubwa kunako wachezaji wa ndani zaidi na kusaidia kuvipeleka vilabu vyetu vikubwa kunako michuano ya kimataifa kutokana na experience zao ambazo wako navyo. Kila mmoja anazungumza la kwake. Bodi ya ligi imekutana na kuweza kuzungumza mengi zaidi. Hii yote ni kutokana na kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024 2025, na moja kati ya kanuni ambayo imewekwa mezani kuendelea kuzungumzwa ni kanuni ya idadi ya wachezaji wa kigeni. Je, itaenda kupunguzwa au itaenda kuongezwa? Tunajua kwamba bodi ya ligi inakutana na vilabu vyote, wawakilishi wa vilabu kuzungumza hili, na unaambiwa kwamba idadi kubwa ya vilabu inadai idadi iweze kupunguzwa, lakini vilabu vyetu hivi vikubwa tunavyovijua vina nguvu ya kusajili wachezaji hao 12. Wao msimamo ni mmoja, idadi ibaki kama ilivyo. Nikurudishe kwako mdau wa mpira wa miguu, kwa upande wako utatujuza maoni yako ni yapi? Idadi hii ya wachezaji 12 ni sahihi kwa upande wa soka letu la Tanzania, au wewe kwa upande wako unahisi inapaswa kupunguzwa? Utatujuza pia kubwa. Usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kujumuika na sisi na kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Big up sana kwako wewe, tunakurespect sana.